Mimi kimsingi mimi naitwa Shabani Manda, ni diwani wa kata hii ya Tengelea. Binafsi mimi nimeukuta huu mgogoro na nimeukuta ukiwa unazungumzwa kwenye mikutano muda mrefu kabla hata hii fence haijajengwa. Lakini kwa bahati mbaya sana wale wahusika wa hili jambo akiwemo mtendaji wa kijiji hiki alikuwa akiwajibu wananchi sivyo ilivyo. Kwa sababu ya wananchi kuwa kimya ni kwamba walikuwa wanajibiwa sivyo. Wako ambao walikuwa wanaambiwa ile eneo limeuzwa kisheria kwa mwanasheria, hata wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Wako watu ambao walikuwa wanaambiwa ile eneo limeuzwa na wazee huko nyuma ambao si kweli. Kwa hiyo kimsingi katika hili nitaka tu niweke sawa kwamba taarifa zilizokuwa zinatoka kutoka kwa viongozi kuja kwa wananchi hazikuwa sahihi. Mimi nilipokuja baada ya kulifuatilia, nilipogundua kwamba si kweli, ziko hatua ambazo nilichukua ambazo zingine mwenyekiti ameeleza. Tulifanya mkutano wa kijiji, tukafanya maazimio na wananchi ya juu ya kupambana na hili jambo ambao kumelipelekea mimi kama diwani kuandika barua kuenda halmashauri kuomba utaalamu wa kisheria. Kwa hiyo kimsingi kupitia mkutano wetu wa leo tumekubaliana. Kwanza mimi kama diwani naunga mkono kwamba hili eneo ni la kwetu kwa sababu nimeona viashiria ya ubabaishaji katika hili jambo. Lakini pili, mimi kama diwani nimekubaliana na wananchi wenzangu kushikamana juu ya kuhakikisha kwamba tunapata haki ya jambo hili. Na natoa wito kwa wananchi wangu pamoja na viongozi wetu wa wilaya, mkoa na taifa watuunge mkono kwenye hili. Hii ni haki yetu, lakini wenzetu wanatumia nguvu ya fedha kutaka kutufinya kwenye kupata haki yetu. Kwa hiyo kimsingi tunaomba mamlaka ya mkuu wa wilaya, mamlaka ya mkuu wa mkoa, mamlaka ya Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa rais wetu hapendi watu wake, wananchi wake wa chini waonewe. Lakini tunaomba aone kwamba wananchi sisi wa Hoyoyo tumeonewa kwenye zahanati ya mwanzo tumeikosa, na leo hii tunaonewa kwenye eneo letu ambao ni haki yetu na ni kitu ambacho kinatuhusu sisi wananchi wa kijiji cha Hoyoyo.